Habari kubwa hivi sasa ni kocha wa magolikipa wa klabu ya Simba Sports Club ambaye ametambulishwa majira yale ya saa 7 kamili za mchana. Umeshtuka kuona jina la Daniel Cadena? Umeshtuka? Haujashtuka. Niko hapa na meneja kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally, atuambie namna ambavyo waliweza kunasa saini ya Daniel Cadena. Nikupe kwanza habari njema za Bob Park Latest Movies and Series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, lakini pia Dodoma na Mwanza wanapatikana huko. Hacha tena ni kuongezee taarifa njema kutoka kwa Silent Ocean, Simba wa Bahari wanasafisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania. Tuende nikazungumze na Ahmed Ally tujue namna ambavyo wameweza kupata sign ya Daniel Cadena. Semaje habari?
Ah, salama kabisa, baada ya kwako.
Mimi niko vizuri bana. Mimi ni miongoni mwa wale watu wengi ambao tumeshtuka kuona jina la Daniel Cadena. Ilikuwaje kuipata saini ya Daniel Cadena kuwa kocha magolikipa kwa upande wa Simba?
Na bado mtashtuka sana, yaani mtashtuka mno, yaani na kama una moyo mdogo unaweza ukashtuka ukafa ama ukapata pressure ama ukaparalyze. Majina mengine yanayokuja huko mbele ni ya balaa kubwa sana. Yes, tumefanikiwa kuinasa sign ya Daniel Cadena. Ni raia wa Spain ama Hispania na anakuwa ni goalkeeping coach wetu, kocha wa magolikipa. Yaani kazi yake huyu ni kwenda kumfundisha, kumwongezea ubora Aish Salum Manula, kwenda kumwongezea ubora Ali Salim, kwenda kumwongezea ubora Nyanda mpya tutakayemleta, kwenda
Tena
kumwongezea ubora Ali Feruz. Sasa just imagine ubora aliyokuwa nao Aish Manula anakwenda kukutana na Daniel Cadena, kocha wa magoli kipa. Ubora aliyokuwa nao kipa la robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika Ali Salim anakwenda kukutana na Daniel Cadena kutoka Spain. Hebu jaribu picha tu, jaribu kuvuta picha. Nyanda mpya tunayemleta kutoka dunia ya mbali anakuja kukutana na Daniel Cadena. Kwa hiyo goalkeeping coach, yani eneo letu la goalkeeping ni bora tangu zamani. Hata ukiangalia ligi iliyopita sisi ndo ambao tumeruhusu mabao machache, maanake ni kwamba tunao magolikipa bora kweli kweli. Sasa tumewaongezea mtaalamu mwingine Daniel Cadena. Nikwambie tu ya kwamba msimu ujao tutakuwa tuko salama kweli kweli kwenye eneo hilo.
ili jina la Daniel Cadena lilikuja mara baada ya matajiri wa Chamazi kuachana naye au ilikuwa on process?
Kuachana naye unaweza ukaachana na Daniel Cadena, uachane na Daniel Cadena ukachukue nani mwingine. Nilikuwa najaribu kupitia pitia nani yake hapa, wasifu wake. Ewa, kuja Daniel Cadena, acha nikuonyeshe mambo bana haya.
Umekuja
Daniel Cadena baba, Daniel
Cadena, Muhispaniola.
Mhispaniola, yani vitu gani tena vinaongezeka hapa? Wabaya watu ta, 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 ta. Twende hapa nikuoneshe huyo mtu ili ujue balaa aliyokuwa nalo. Sasa huyo mtu anakwenda kumfundisha, Daniel Cadena anakwenda kumfundisha Aish Manula.
Cadena.
Yani just imagine vile Aish Manula alivyo Tanzania 1 anakwenda kukutana na Daniel Cadena, ubora unaongezeka kiasi gani? Huyu mtu sio wa kawaida, huyu mtu sio wa kawaida, na huyu mtu hawezi kuachwa na timu. Huyu ndiye ambaye anaiacha timu kwa sababu huyu ana uwezo wa hali ya juu sana. Acha nikwambie kitu kimoja, nikuibiebie tu siri, utafanya mwenyewe kwa wakati wako baadaye. Kwanza amezaliwa Mallorca. Unapajua Mallorca? Spain mjini kabisa.
Tauni.
Inatoka timu inaitwa Real Mallorca. Huyo mtu. Yaani ukishaona mtu amezaliwa hapo tu, huyo mtu jua huyo mtu wa boli. Na vitu vinaingiliana hapa. Wachawi wengi nadhani.
Baada ya kushtuka, naona hata huko kuna shtuka.
Hadi internet imeshtuka, nini tena?
Sababu imekuwa ghafla, watu hawakutegemea.
Ghafla. Coaching license, ana UEFA A license.
Ana UEFA, yani ukitoka A hakuna kitu kingine huko juu. UEFA A license ama UEFA Ahmed license. UEFA A license. Mtu huyo. Alafu amefundisha Al Hilal kama goalkeeping coach under 17. Na nitakwambia kwa nini tumemchukua kwa sababu ana sifa pia za kulea watoto. Na sisi tunaye pale Feruzi, tunaye pale Ali Salim. Kwa manake anakwenda kudevelop vipaji vya hawa watoto. Amefundisha Sevilla Youth, timu ya vijana ya Sevilla. Alafu sio zamani sana, ni 2018. Sio umeelewa?
Jana tu
Jana tu, Mpenja TV imeshaanzishwa wakati huo. Ni scout goalkeeping, yani scout, yani anahusika vile vile kwenye kutafuta magolikipa. Amefanya hiyo kazi akiwa na Betis Deportivo Spain hiyo. Yeah.
klabu kubwa kubwa tunaona tu kupitia
Lakini vile vile ana women's football goalkeeping coach. Umeona hapa?
kote yupo.
Maana yake huyu anaweza kuja kuwa msaada vile vile kwenye Simba Queens kwenye kutoa mawazo. Simba Queens tuna Fatma kwenye upande wa goalkeeping coach. Kwa hiyo siku moja moja Cadena anakaa na Fatma, wanajadili namna gani ya kuboresha goalkeeping area ya Simba Queens. Kwa hiyo hii ni package. Yaani huyu ni kama supermarket ambayo ukiingia ndani yake unapata kila kitu. Daniel Cadena amejiunga na machampioni watarajiwa Simba Sports Club.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana.
Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.